Huogopa kutoka juu hawako stable. Hata mi nilikuwa hivyo. Mi siambii mtu atoke, but naambia mtu usinyamaze. Kunyamaza inaweza kucost upate depression, kunyamaza inaweza kucost upige nduru. Ati unasikia ati mtu alikuwa anasema ati unamuona unapiga nduru. Ulikuwa unapiga nduru juu ya nini? Si, ni juu ya mastress ama? Tuambiane ukweli, hiyo nduru ya huyo mtu mwenye alisema ati alikuwa anapiga nduru, ati alikuwa ananiona hivi anapiga nduru. Alikuwa anapiga nduru ya nini kama si wazimu? Kama huyo mtu si wazimu, anapiga nduru ya nini? So ile kitu iko unless sasa akuwe ako mwenda wazimu wa mentality. Ni muguruki meciria, but nduramenya we mwenyewe uraugirwo mbu we nduramenya. Mwenyewe unapigiwa nduru huwezi jua. We unaona tu we unaona tu mucene wa guthi kuheana na we alikuwa anapiga nduru, alikuwa ananiona anapiga nduru. Ulikuwa unapigiwa nduru juu ya nini? Ulikuwa unapigiwa nduru juu labda huyo mtu kichwa yake ilikuwa mbaya, labda huyo mtu alikuwa amefika mwisho, labda huyo mtu alikuwa anaona tu apige nduru at least hizo stress zitoke. Ndio maana nasema msiambie watu wanyamaze, si ndio? Usiambie watu ati tulia, sijui nini, tutaongea hadi Yesu arudi.